Naitwa Godwin Justin, ni mwanafunzi wa VETA Dodoma, fani ya electronics mwaka wa pili. Na katika siku ya leo katika maonyesho haya ya wiki la ubunifu tumeweza kubuni kifaa ambacho kinaweza kutuzalishia umeme ambayo tunaliita self running generator. Hili tunatumia umeme ili tuweze kupata umeme mkubwa, na tunaita kwa nini self running? Tunaita self running kwa sababu hapa tuna mota. Mota hii inazungusha hizi belt kwa ajili ya kuzungusha hiyo alternator, ambayo hiyo alternator itatuzalishia umeme, ambayo ule umeme utakuwa wa DC, tutaingiza kwenye inverter kwa ajili ya kuconvert tunatupate AC ambayo tutaitumia katika matumizi ya majumbani. Hii generator inatoa AC volti 230 mpaka 240 limiti yake, na masaa ya huu inatumia masaa 7. Masaa 7 ikiwa inafanya kazi. Ndio maana tukaweza kuiwekea feni kwa ajili ya kuipoza hii mota isiweze kuchemka zaidi, iwe inapoza ili iweze kufikisha yale masaa 7. Lakini kama unahitaji pia iweze kufanya masaa 12, ina maana tutakuongezea vifaa vyenye uwezo zaidi. Ina maana kama mota tutachukua ya power kubwa na alternator tutatumia kubwa, au tutatumia jiko la generator ambalo litaenda kutumika kuzalisha kwa muda mrefu. Sasa naomba kwa muda huu niwaonyeshe kwa namna inavyofanya kazi. Nikiwasha ufunguo, hii mashine yetu itaanza kutembea. Kwa mfano, tunaona tayari hii mota imewaka ambayo inazungusha pamoja na alternator moja kwa moja tayari. Kwa hiyo umeme wetu unakuwa umezalishwa, lakini upande wa DC. Sasa then ukishaingia kwenye inverter hii unakuzwa sasa kuwa AC, ambaye AC hili inarudi kwenye mota, ambayo nyingine inakuja sasa kwenye load, ambayo kwa mfano kama hapa unaweza ukawasha taa, lakini pia unaweza kwenye switch socket ukicheki hapa, kiwasha tunacheki volt zetu, volt hizi hapo tunaona tuna 220 21 hapo. Hii inazalisha umeme wenyewe, na maana ukizima kule kwenye inverter na huku inazima. Sasa 220 tayari inakufaa kwa matumizi madogo madogo na unayoyatumia majumbani, inakufaa, unaweza ukatumia. Na lengo la na kusudi la kubuni kifaa hiki ili iweze kutuwezesha hasa hasa wakulima pale tunapokuwa mashambani, tunaenda labda tunahitaji kumwagilizia mashamba mazao. Sasa maeneo ya hasa hasa ya mashambani unakuta umeme haupo, lakini ukiwa na kifaa hiki unaweza ukaenda nacho shambani kule ukafunga water pump zako ukamwagilizia na ukatumia kwa uzuri mpaka ukamaliza na kuzima, ukarudi nacho au ukakiacha ukahifadhi sehemu salama. Kwa namna hii tunajaribu kuwashawishi au kuwaonyesha ndugu zetu watu katika jamii kwamba wapate kuja VETA tukapate kupata elimu ili tuweze kubuni, kwa sababu sisi ni moja ya watu ambao tumeweza kunufaika na VETA. VETA imeweza kutuwezesha, tumeweza kubuni vitu mbalimbali, mfano kama hiki kitu ambacho tunakiona hapa na vingineo. Lakini tunaamini kwamba yamkini wakipata nafasi nao wakaja kujiunga na VETA wataweza kubuni vitu vingine zaidi ambavyo vitaenda kutusaidia katika jamii na jamii yetu ikapata kunufaika.